Wapenzi watazamaji, mahali popote mlipo, naomba niwasalimie hamjambo, natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio haswa yale ambayo yanaendelea barani Afrika. Sasa Rais wa taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akataa kumpongeza rais mpya katika taifa la Uganda Yoweri Kaguta Museveni baada ya tume ya uchaguzi nchini Uganda kumtangaza kuwa mshindi katika kiti cha urais uliofanyika siku ya Alhamisi wiki jana, na matokeo ambayo yaliweza kutangazwa hiyo jana siku ya Jumamosi. Kwa hivyo Samia Suluhu Hassan amehepa kumpongeza Rais Museveni kwa ushindi huo. Ikumbuke kwamba mwaka uliopita tarehe 29 Oktoba uchaguzi uliweza kufanyika nchini Tanzania, lakini hatukuona Yoweri Kaguta Museveni akimpongeza Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, na aliweza kuchelewa kutuma salamu za pongezi kwa ushindi wa Samia Suluhu Hassan. Na Biblia inasema a man reaps what he sows, yaani kile ambacho binadamu hupanda ndicho anavuna. Nimekuwa nikipitia katika mitandao ya kijamii ya Rais Samia Suluhu Hassan ili kuona ikiwa yeye amempongeza vile yule Museveni alichelewa kumpongeza. Nimepitia katika mtandao wa Instagram, Facebook na X ukipenda Twitter. Sijaona mahali popote pale Samia Suluhu Hassan amempongeza Yoweri Kaguta Museveni baada ya kutangazwa kwa mshindi katika kiti cha urais katika taifa la Uganda. Katika East Africa ama Afrika Mashariki, nimepitia mtandao wa rais wa Kenya ambaye ni Rais William Ruto, pia naye sijaona akimpongeza Yoweri Kaguta Museveni. Na hii inamaanisha nini? Jijazie wewe mwenyewe. Kabla nizame kwa undani, shukuru wote ambao mnazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama moja moja kutukabidhi like. Nikiwa hauja subscribe na kupembeleza uweze kusubscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokea notification kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Sambaza link ya kanda hii kuelekea group moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Without wasting your time, back to our analysis. Sasa wakati tunachanganua na kuangalia hapa na pale, nimeona mwenyekiti wa Umoja wa Afrika ukipenda AU ambaye aliweza kushinda Raila Odinga wakati wa uchaguzi ulifanyika hivi majuzi, ambaye anaitwa Mohamed Ali Yusufu, ambaye ni mwenyekiti wa AU ukipenda Umoja wa Afrika. Yeye ameamua yeye hawezi ku waste time, he can't waste time to congratulate Yoweri Kaguta Museveni tarehe 17 siku ya Jumamosi, baada ya tume ya uchaguzi nchini Uganda kumtangaza kuwa mshindi. Yeye alichukua fursa ya kumpongeza kuchaguliwa kwake. Na huyu huyu mwenyekiti ni yule yule ambaye aliweza kumpongeza Rais Samia Suluhu Hassan, baadaye akageuka na kusema ya kwamba sikuwa nimepata ujumbe maalum ama ujumbe halisi kutoka Tanzania, ninaona huenda nisimpongeze tena baada ya kumpongeza. Yaani ni mwenyekiti ambaye hatuelewi. Lakini aliweza kuandika katika mtandao wake wa hii ndio barua aliweza kuachilia huyo ambaye anaitwa Mohamed Ali Yusufu. Yeye akasema hivi, sasa nitasoma African Union Information and Communication Directorate tarehe 17 Januari 2026 press release ndio hii sasa. Venue Addis Ababa, Ethiopia. Chairperson of African Union Commission commends the conduct of elections in Uganda and congratulates President Yoweri Museveni on re-election. Kwa hivyo umesikia yeye Ameweza kumpongeza kuchaguliwa tena kwa Museveni. Akaendelea kwa kusema ya kwamba the chairperson of the African Union Commission, His Excellency Mohamed Ali Youssouf, commends the conduct of the elections in Uganda and congratulates His Excellency Yoweri Kaguta Museveni on his re-election with 71.61% of the votes cast during the presidential elections held on 15th January 2026. The chairperson expresses sincere appreciation to His Excellency Goodluck Jonathan, former President of the Federal Republic of Nigeria, for his steering leadership of the Joint African Union Common Market of Eastern and Southern Africa COMESA Intergovernmental Authority on Development IGAD Election Observation Mission to Uganda. The chairperson further reiterates the commitment of the African Union Commission to continue to support the promotion of democracy and effective government in the continent, while applauding the people of Uganda for their commitment to consolidating democratic gains, peace, security and development. Umesikiza vile ameweza kumpongeza rais mpya wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni, na akapongeza wananchi wa taifa la Uganda kwa yale ambayo waliweza kuyatenda baada ya kumpigia kura Yoweri Kaguta Museveni. Sasa swali ambalo tunajiuliza, mbona hawaulizi kwa nini internet ikazimwa Tanzania kabla ya uchaguzi na hata sasa hivi imezimwa? Mwenyekiti huyu wa African Union hawezi kuuliza hayo. Mbona Bobi Wine ambaye alikuwa mgombea wa kiti cha urais akawekwa chini ya ulinzi mkali kisha baadaye akatoroka kutoka mikononi mwa Museveni? Hawaulizi. Mbona mawakala kutoka mrengo wa upinzani katika taifa la Uganda walikuwa wanafukuzwa kutoka vituo vya upigaji wa kura? Hawaulizi. Mbona jeshi likamwagwa kwa vituo vya upigaji wa kura? Hawaulizi. Mbona wakati tume ya uchaguzi Electoral Commission EC ya Uganda inaulizwa mnatoa wapi matangazo haya mnatangaza, lakini hawawezi kutoa majibu? Mbona hawaulizi hayo yote? Hapo ndipo tulipo kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi na kukueleza hali halisi na picha halisi vile hali ilivyo katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Tukutane katika kanda ambayo tutaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that at the moment we upload any video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded the video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is how we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.